Ili kuongeza mipaka ya mtu ni akili. Sasa hayo hayajapangwa kiutaratibu kwamba lipi anaanza nalo Mungu, hapana, ila kuna chochote kati ya hayo Mungu anatumia kuongeza mipaka. Jambo la kwanza madhabahu, jambo la pili mikono, na jambo la tatu. Sasa wana wa Israeli walikuwa wengi kiidadi. Biblia ukiisoma vizuri na ukafuatilia walipokuwa wanaanza kutoka kule Misri na hata walipoendelea kuzaliana huko njiani, idadi yao inakadiriwa kuwa ni around milioni 3 mpaka zaidi, na wengine wanasema kuanzia milioni 2 na milioni 3 kwa idadi ya wana wa Israeli wote. Na unaweza ukaelewa Musa alikuwa na kazi kubwa sana kuwaongoza watu wengi namna hiyo. Lakini pia kulikuwa na ukoo fulani wa Isakari, wao walikuwa kama watu 200. Hao pekee kwa habari ya kujua nyakati, maandiko yanasema walipewa akili, walikuwa na uwezo wa kujua nini? Nyakati. Sasa jambo la kwanza la haraka kidogo kutoka kwenye maandiko hayo ambayo nimeyasoma. Jambo la kwanza, kila mtu ana akili, lakini akili inaweza kutafsiriwa kutoka kwenye kona husika. Kila mtu ana akili, lakini akili inaweza kutafsiriwa kutoka kwenye kona husika. Tunapowasoma wana wa Isakari, wanaonekana ni watu wenye akili ya kujua nini? Nyakati. Hiyo haiwafanyi wana wa Israeli wengine wasionekane kuwa wana akili, ila kwenye kona ya kujua nyakati, basi watu 200 kutoka kwenye ukoo au kwenye kafamilia ka Isakari, wao walionekana wana uwezo mkubwa wa kujua nini? Nyakati. Na inawezekana mtu akawa kwenye kona nyingine tena akahesabika kwamba huyu ana akili sana, kwa sababu akili haiwezi kupimwa kwa ujumla, inapimwa kwenye kona husika au kwenye eneo husika. Na Mungu ametupa akili, si kwamba tuzitegemee. Hilo ni jambo la pili, si kwamba tuzitegemee, ila ametupa akili zituwezeshe kwa kumtegemea yeye tupate matokeo. Mungu ametupa akili, si kwamba tuzitegemee pekee, lakini ametupa akili ila kwa kumtegemea yeye Mungu atuwezeshe hizo akili zetu ziweze kuleta matokeo. Usisahau hoja ya kwanza au jambo la kwanza kwamba hakuna mtu asiye na akili, ila kila mmoja ana akili kwa kona husika, na ndio maana tunatofautiana. Anasema mtumaini Bwana, usizitegemee akili zako mwenyewe, kwa sababu Mungu ametupa akili, lakini kwa kumtegemea yeye anatuwezesha kupitia hizo akili tuweze kuwa na nini? Na matokeo. Kwenye origin ya neno akili, kutoka kwenye maneno ya asili kabisa ya Kiebrania, basi akili imejumuishwa kama ufahamu, fikra, maarifa, hekima, busara. Kwa hiyo imejumuishwa vyote kwa pamoja, vyote vinaweza kutafsiri nini? Akili. Lakini kwenye Kiingereza neno akili limetumika kama neno mind. Kwa hiyo ukienda kwenye utafsiri wa mapana kidogo, unaweza kuigawanya akili katika makundi mawili au aina mbili za akili. Ya kwanza ni akili ya mwilini na ya pili ni akili ya rohoni. Ila akili ya rohoni ndiyo asili ya akili ya mwilini. Akili ya mwilini, akili ya rohoni. Lakini akili ya rohoni ndiyo asili ya akili ya mwilini, kwa sababu akili yenyewe inakaa kwenye nafsi, na Mungu aliweka akili kwenye nafsi, na nafsi haiko kwenye kichwa wala mahali pengine popote. Nafsi iko ndani ya mtu. Kwa hiyo Mungu alipoweka akili, tunasema hilo ni kundi au ni aina, akili ya rohoni. Na hii akili ya rohoni inazaa na kusababisha akili ya mwilini. Lakini kutokana na mwendelezo wa uchambuzi, hata kupitia wataalamu mbalimbali, wanasaikolojia mbalimbali na waandishi wa vitabu mbalimbali, hii akili ya mwilini wameigawanya kwenye makundi manne. Akili ya mwilini imegawanywa kwenye makundi manne. Kundi la kwanza inaitwa intelligent quotient. Hilo ni kundi la kwanza la akili ya mwilini, IQ. Hilo ni kundi la kwanza la akili ya mwilini. Lakini kundi la pili inaitwa social quotient, akili inayoweza kumuonyesha mtu kwamba yuko sawa kwenye nini? Kwenye jamii, social quotient. Na tatu kwenye akili za mwilini inaitwa difficult quotient au adversity quotient. Lakini difficult quotient tukisema akili ya kupambana na kukabiliana na matukio, na utakubaliana na mimi kabisa kwamba kuna mwingine akipata tukio linalomshtua gumu kwenye maisha yake anadondoka, Hiyo akili sasa ya mwilini yenye uwezo wa kukabiliana na matukio imeishiwa. Namba nne, katika akili za mwilini inaitwa emotional quotient. Emotional nini? Ni hisia. Akili ya kihisia hisia hivi. Hapo ndio sasa utaona kuna mtu mwingine akipaniki tu ndio unajua akili yake ikoje, akifurahi unajua akili yake ikoje, akitukana unajua akili yake ikoje, akisingiziwa unajua akili yake ikoje. Inaitwa emotional quotient, EQ. Hapo ndio utaanza kupima akili, na ndio maana sasa tuna kitu kinaitwa afya ya akili. Simesikia sana sasa hivi wanaongea sana afya pale, wanaongelea afya ya akili ya mwilini na inapimwa kwenye mambo kama hayo manne. Mtu amekaa nyumbani hivi anasema mume wangu hajarudi mpaka saa hizi, atakuwa ananisaliti. Hiyo ni akili ya hisia. Kwa anaweza akainuka akaandika message inayotokana na hiyo akili, na hiyo message ikatumwa haraka sana. Basi na yule mtu mwingine atakayepokea anategemea naye akili yake ya emotional ikoje. Sasa hapo ndio unaanza kupima sasa akili kwenye afya ya akili, akili ya mwilini. Akili ya rohoni yenyewe ina utulivu mkubwa, inachambua mambo kwa kina, ina busara nyingi, ina hekima nyingi, ina maarifa ya kutosha, ina utulivu wa kutosha. Akili ya rohoni. Akili maana yake nini? Kama nilivyosema mind, akili ni nini? Akili ni kipawa kinachomwezesha mtu kuelewa, kufikiri, kuwasilisha, kujifunza, kupambanua, kutatua matatizo na kadhalika na kadhalika. Akili ni kipawa, ni kipawa kinachomwezesha mtu kuelewa, kufikiri, kuwasilisha, kujifunza, kupambanua, kutatua, aidha ni kero au ni migogoro. Basi ni kipawa kinachomwezesha mtu, na ndio maana kwenye asili tumesema wameikusanya hayo yote, wamesema ni ufahamu, ni fikra, ni maarifa kwenye asili ya neno akili kutoka katika asili ya Kibiblia, hasa lugha ya Kiebrania. Kwa hiyo Mungu alipotuwekea akili namna hiyo, basi alikuwa na mambo mengi sana akitaka kwa msaada wake tuwe na matokeo kwenye maisha yetu, na hasa maongezeko katika maisha yetu. Kuna makundi matatu au hali za akili, hali tatu za akili, hali tatu za akili, hali tatu. Hali ya kwanza ya akili ni afya, akili yenye afya, akili yenye afya. Hali ya pili ya akili, akili dhaifu au akili inayoumwa, akili gonjwa, akili inayoumwa. Inaweza ikawa kwenye kona mojawapo katika kona nyingi za akili, lakini kuna kona fulani hivi akili ya mtu inaumwa, ina ugonjwa. Inawezekana sio darasani, labda sio kwenye jamii, labda sio kwenye mambo ya changamoto, lakini kuna mahali mtu akili yake ina udhaifu, inaumwa. Lakini pia kuna akili iliyolala, kuna akili iliyolala. Na ndio maana kwenye Biblia, kwenye Mithali mahali fulani anasema hivi, akili ya mtoto iliyolala mzazi ataiamsha kwa fimbo za mgongo. Inachangamka ile akili iliyolala, unaiamsha. Na wengine mnakumbuka zamani shuleni, wale walimu wa darasa la tatu hasa, ilikuwa ukifika la tatu au la nne kama nitakumbuka vizuri, zamani alikuwa mwalimu anakuja ili kuamsha akili, anasema table haraka haraka, 6 mara 6, tayari napita huku kidogo, kesho ukija 6 mara 6 36. Akili ile inafanya nini? Inaamshwa, kwa sababu akili